Hakuna kitu inayouma kama kukuta mtu amekutag ama amekushirikisha kwenye posti ambazo hazina maadili. Unaweza kukuta mtu ameweza kukutagi kwenye posti aliyoweka, posti ambayo ina maneno machafu, posti ambayo ina picha chafu, posti ambayo ina picha za sanchoka, ambapo hiyo posti aliyoweza kukutagi mtu yoyote atakapoingia kwenye wasifu wako basi ana uwezo wa kuikuta na kuiona. Hiyo inaweza ikawa kero kwa watu na kukufikiria vibaya kwamba wewe pia unajihusisha na mambo ya kuposti picha zisizofaa.
Music licensing reimagined.
Kupitia video hii nitaenda kukuonesha na njia ya kuweza kuzuia, njia ya kwenda kuzuia mtu asiweze kukutag ama kukushirikisha posti ambazo hazina maadili. Aidha, una uwezo wa kuichunguza kwanza posti ndipo uweze kuikubalia kuishirikisha. Hii ndio video ambayo nitaenda kuelekeza. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mwendelezo wa tutorial na maujanja mbalimbali ambayo tunakuwa tukiweka kwenye channel yetu mara kwa mara. Hatua ya kwanza inabidi uende sehemu ya vimistari vitatu huku juu kabisa upande wa kulia. Baada ya kuvigusa utashuka chini sehemu ya setting and privacy, utaenda kugusa sehemu iliyoandikwa setting.
Artlist.io.
Baada ya hapo utashuka chini kabisa sehemu iliyoandikwa profile and tagging, utaigusa. Na baada ya kufunguka itakuletea muonekano huu hapa.
Music licensing reimagined.
Kitu cha kwanza kabisa tunaenda tunakiona sehemu iliyoandikwa view and sharing, ikiwa na maana kutazama na kushiriki. Sehemu ya kwanza kabisa imeandikwa who can post on your profile, ikimaanisha kwamba je, ni nani anayeweza kuchapisha kwenye wasifu wako. Sehemu hii sisi tutaenda kuandika only me. Tukiandika friends basi watu watakapokuwa wakitushirikisha katika zile posti ambazo zinakuwa hazina maadili, basi moja kwa moja posti zao zitaonekana kwenye wasifu wetu, lakini sisi tutaenda kuweka only me.
Artlist.io.
Na baada ya hapo tutaenda sehemu ya pili iliyoandikwa who can see what other post your profile, ikiwa inamaanisha je, ni nani anayeweza kuona yale wengine wamechapisha kwenye wasifu wako. Pia hapa utaenda kuweka only me, utazuia hakuna mtu kuona.
Music licensing reimagined.
Baada ya hapo kuna sehemu nyingine imeandika allow other to share your post to their story, ikimaanisha ungependa kuwaruhusu wengine kushiriki machapisho yako kwenye hadithi zao. Hii hapa haina shaka, unaweza ukaweka ndio au ukaweka no, kwa sababu mtu anaweza akachukua story yako akaishare kwenye profile yake, hiyo haina shida. Lakini shida tunachotaka kukizuia ni kile ambacho mtu anaweza kuchukua posti zake akakutag akakushirikisha, afu zikaonekana kwenye wasifu wako, hizo picha zikawa hazina pia maadili.
Artlist.io.
Tuna sehemu iliyoandikwa tagging, ikiwa ina maana utambulisho. Kuna sehemu ya kwanza imeandikwa who can see post that you are tagged in your profile, ikiwa ina maana ni nani anayeweza kuona ulichotambulishwa kwenye wasifu wako.
Music licensing reimagined.
Sehemu hii pia utaenda kuweka only me, kwa sababu watu wakishaenda kuona kile ulichotambulishwa, baada ya hapo kama hakina maadili, basi nawe utaunganishwa ni watu ambao pia nawe hauna maadili. Sehemu ya pili imeandikwa when you are tagged in a post, who do you want to add the audience of the post if can really see it, ikiwa ina maana unapotambulishwa kwenye chapisho, je, unataka nani waongezwe kwenye hadhira ya chapisho iwapo tayari hawawezi kuliona. Pia hapo unaweza ukaweka only me. Lakini sehemu ya mwisho imeandikwa reviewing, ikiwa ina maana ukaguzi.
Artlist.io.
Sehemu ya reviewing imeandikwa review tags that people add your post before the tags appear on Facebook. Hakiki vitambulisho ambavyo watu wanaongeza machapisho yako kabla ya vitambulisho kuonekana kwenye Facebook.
Music licensing reimagined.
Unaweza kuweka off. Lakini sehemu ya mwisho imeandikwa review post that you are tagged in before the post appear on your profile, ikiwa ina maana ungependa kukagua machapisho uliotambulishwa kabla chapisho kuonekana kwenye wasifu wako. Pia unaweza ukaandika ukaenda sehemu ya on kwamba wewe lazima uyakague machapisho ambayo watu wamekushirikisha ili uweze kuyaruhusu yaonekane kwenye wasifu wako.
Artlist.io.
Ikiwa haujayakagua basi utakutana na chapisho ambazo hazina maadili, lakini ukikagua kabla Ukikagua kabla ndipo unaziruhusu wewe ziweze kuonekana kwenye profile yako. Sio kwamba ni picha tu zile ambazo hazina maadili. Unaweza kukuta mwingine anakushirikisha tu, anakushirikisha na wewe hujapenda mtu aweze kushirikisha, kwa sababu mtu atakapoingia pia kwenye profile yako hana uwezo wa kutoziona picha zako, yani posti zako hawezi kuziona mpaka apite posti za watu waliokushirikisha, baadaye ndo aje azione posti zako. Kwa hiyo hiyo inakuwa pia sio fair. Asante kwa kuwa nami, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, endelea kuwa mjanja ukiungana na sisi wajanja. Asante.